Kumezuka madai ya ufisadi katika bunge la kaunti ya Machakos
Honorable Pasi.
baada ya Anastasia Munyaka kuidhinishwa na kamati ya uteuzi wa wengi kuwa katika Wizara ya Maji na Usafi wa Mazingira.
Based on the above, the nominee was assessed and awarded marks as per the table below. Work experience, out of 25, 15.29. Education and training, out of 25, 15 marks. Interest and knowledge relating to specific position, 9 out of 15. Communication skills, 6.71 out of 10. Presentation, 6.86 out of 10. Decision making and problem solving skills, 9.26 out of 15. So the total accumulative is 62.21 out of 100.
Aidha, baadhi ya wawakilishi wadi wakipinga uteuzi huo wakidai kumekuwa na rushwa ili kuidhinisha uteuzi wake, huku wachache wakifichua madai ya kupokea kima cha pesa.
Three members of that committee have issues of integrity.
I've received 20,000 from Nicholas Nzioka. He was sending me money so that I can change my marks. The same day, at 2040, 2040, I returned back the money. I have got even witnesses here.
Mwakilishi wadi wa Mathatani Francis Kavyu alielezea wasiwasi wake huku akionya kuwa ufisadi ndani ya bunge utatwika mzigo wakazi wa Machakos.
Whether in presence or absence of standing orders, it is clear. And this is what we want to tell the people of Machakos. Whoever you might get in today as the CCM member for water is a product of fraud and corruption and manipulation.
Spika wa bunge Anne Kiusya ametaka uchunguzi ufanyike ili kushughulikia masuala yaliyoibuliwa ikiwa ni pamoja na uadilifu.
Allegations of issues of integrity have been raised by members. Have been raised to do with the degree not being adequate, and the other one is on the issue of experience not being adequate. Then the issue of integrity and money changing hands has been raised. I direct that an investigation is conducted.